Jambo la tatu, kubali kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kubali kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Anazungumza, anasema nyinyi watoto wadogo, madamu mwatokana na Mungu, mmewashinda. Kwa nini? Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye nje. Haya ni mahesabu ya kwenye Biblia, kwa sababu kama anasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Aliyoko duniani nani? Sisi tunamjua ni Shetani, ndio anaitwa Mungu wa dunia. Sasa huyu Mungu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko huyu, ambayo inamaanisha nguvu zilizoko ndani yako zilizoingia na huyo aliye ndani yako ni kubwa, ni kuu. Ukisoma kwenye ule mstari, mimi sijui kama umeona, naweza nisipate muda wa kutosha wa kueleza tofauti yake nini, lakini angalia ule mstari wa 4. Inasema kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu. Sio tu ya ukubwa wa nguvu, lakini ukisikia neno ukuu linazungumzia juu ya ubora. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri sana, kama hawafungi magoli, kocha anawabadilisha. Kwa nini? Hakuwapeleka kucheza, aliwapeleka kushinda. Biblia inasema nyinyi watoto, manake mmezaliwa mara ya pili, mmeshinda. Mungu anapokuzaa mara ya pili katika Kristo Yesu, anatengeneza mshindi ndani yako, anatengeneza, anakupeleka kwenda kushinda. Hawezi kukupeleka kushinda kama hakuna ushindani. Huwezi ukaokoka ukategemea mteremko. No, ukiokoka unajipanga misuli yako. Maana sasa ndio unaanza kuona ushindi wa msalabani. Hallelujah. Kwa hiyo anaposema aliye ndani ni mkuu, anazungumzia juu ya ubora. Sio swala tu la kupiga chenga lakini na kufunga magoli. Sio swala tu la kuangusha watu ngwara lakini na kufunga magoli. Sio swala tu la kushangilia lakini na kufunga magoli. Ili ikifika fainali unapewa kikombe ya kwamba wewe ni mshindi. Na angalia kitu Yesu anakutangazia wakati mechi za ligi zinaanza, anakutangazia ya kwamba wewe ni mshindi wakati mechi ya kwanza haijaanza. Kwa hiyo wewe unapoenda kucheza mechi unajiandaa kushinda. Kwa nini? Kwa sababu umepewa ushindi kuanzia mwanzo wakati unaenda kuupata kule mwishoni. Hallelujah, hallelujah. Ndani ya moyo wako kuna kikombe kutoka kwa Mungu, kwamba maadamu umeokoka, huko mbele utakutana na ushindani, na kupa hiki kikombe tayari wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo jipange kushinda. Ndio maana Biblia inasema hatimaye muwe hodari katika nguvu za Bwana na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Sasa angalia hizo nguvu ziko ndani yako. Tizama maana yake nini Yesu kuja ndani yako. Sababu yake moja wapo ni kwamba chochote kinachokuja Mungu mbele yako usikipime na wewe, kipime na Mungu aliye ndani yako. Usikipime na bajeti yako, kipime na bajeti ya ufalme wa mbinguni. Usikipime na watu ulio nao, kipime na watu ambao Mungu anao. Ndio maana Elisha alimwambia yule kijana, walio upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Rasa karabashaka.
Lakini sasa angalia, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli ndivyo ilivyo kwa kanisa. Walikuwa na nguvu za Mungu, lakini hawakuzipa nafasi. Kitu gani kilichowakwamisha? Kutokuamini kwao. Maandiko yanatuambia wale 10 neno lao lilikuwa na sauti kwa watu wengi sana walikuwa kwenye kundi lao, na likawatengenezea kutokuamini na kwa wengine. Na tulikuwa na watu wawili tu. Maandiko yanasema walikuwa na roho tofauti, walikuwa na tafsiri tofauti, wakina Joshua na Caleb. Sasa unisikilize, kama wale 10 walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao, Joshua na Caleb waliingia kwa sababu ya kuamini kwao. Na ndio maana maandiko yanatuonya na sisi kwenye Waebrania sura ile 4 inatuonya kabisa, madamu ikaliko nafasi ya kuingia katika raha ile, tuangalie tusije tukaikosa kama wao. Na anazungumza tatizo lile lile, maana yake kwamba tatizo lililowapata litatupata na sisi. Walitumiwa neno na sisi tumehubiriwa neno. Neno lao lilishindwa kuchanganyika na imani waliokuwa nayo. Kwa hiyo walikuwa na imani ndani yao na kutokuamini ndani yao. Fikiria, watoto wasingekuwa wamezaliwa kule jangwani. Kwa hiyo tungekuwa na idadi ile ile na watu wale wale, labda wale waliokufa huko ambao walikuwa tayari kuvuka, alafu hao wengine wote wakafa, akabaki Joshua na Caleb. Kwa hiyo wangevuka Joshua na Caleb Jordan, wakaingia Kanaani. Unasema unatupeleka wapi? Sikiliza, Mungu aliteremsha nguvu zake zilizoondoa mamilioni ya watu, zikaangusha majeshi ya Farao, zikapasua maji ya bahari ya Shamu, zikawalisha njiani, zikawakingia na jua la mchana na baridi ya usiku. Sasa fuateni vizuri, ni watu wawili tu ambao waliweza kuchukua nguvu ambazo zilikuwepo kwa ajili ya mamilioni. Wawili tu wakachukua, wakavuka nazo, wawili tu. Lakini kulikuwa na nguvu za kusaidia taifa zima, wawili tu. Msalaba una uwezo wa kuokoa watu dunia nzima. Una nguvu za Mungu za kumsaidia kila mtu anayeamini ule msalaba na kitu Yesu alifanya. Kwa hiyo nguvu zilizoko pale ni nyingi. Mnamkumbuka yule dada aliyekuwa na shida ya kutokwa damu miaka 12? Si mnamkumbuka? Okay. Angalia. Akasema kwa kinywa chake kutoka moyoni mwake, nikishika pindo la nguo yake nimepona. Akafuatilia lile pindo akalishika. Na alipolishika, ukisoma kile kitabu cha Luka, alipolishika msiba wake ukaondoka saa hiyo, ile damu ikakauka. Ilipokauka, Yesu akasimama akauliza, nani amenigusa? Watu wote wakanyamaza. Yule dada akatetemeka, akaweka ushuhuda wake. Unasema unataka kutuambia kitu gani? Mkutano wa Yesu bila kuhesabu wa mama na watoto ulikuwa 5,000. Tuko sasa wote tunajua kwamba kwenye mikutano wa mama ni wengi kuliko wa baba. Kwa kama wa baba walikuwa 5,000, kwa hiyo hatukosei tukisema wa mama walikuwa 6,000. Kwa hiyo tuseme Yesu alikuwa anazungukwa na watu 11,000. Fikiria nusu yake ni watoto au theluthi yake ni watoto. Kwa hiyo si vibaya sana ukisema alizungukwa na watu 15,000. Tunaenda sasa. Sasa angalia, 15,000, hakuna aliyemgusa akatoka na nguvu zake isipokuwa mmoja. Moja, moja tu. Sasa unisikilize, Walikuwa pamoja na Yesu, lakini nguvu hazikuwasaidia. Walikuwa na imani ya kumsindikiza Yesu, lakini sio ya kupokea msaada wake. Walikuwa na imani ya kusikiliza, lakini sio kupokea wanachosikiliza. Kasome Biblia yako. Wengine walikuwa mashabiki tu, wana imani ya ushabiki. Wao furaha yao tu wako karibu na Yesu. Unisikilize, unaweza ukapiga picha na Yesu na usipate nguvu zake. Ili kupata nguvu zake, Biblia inasema alimgeukia yule dada akasema, imani yako. Maana yake ilikuwa switch ya kuchomolea ile nguvu iliyoko kule ndani. Hao wengine wote hawakuwa na aina ya imani iliyokuwa inatakiwa saa hiyo. Huyu mama yeye alikuwa amejipanga, hakuwa kwenye ushabiki, hakuwa kwenye kufuatilia tu. Kilichompeleka pale, ana kitu anataka kuvuta, na kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo asingeweza kusema kwa upe. Kwa lazima imani yake iwe ni ya kwake na Mungu, ya kwake na Mungu, ya kwake na Mungu. Na akaiwekea na time kwamba nikigusa pindo. Maana akalijiwekea mtihani mgumu sana, kwa sababu sio rahisi sana ukamfikia Yesu akizungukwa namna hiyo. Na sio rahisi sana ukiinama huku chini ukagundua kwamba hii ni nguo yake. Inamaanisha lazima ufike chini utizame tena ni ile ile au namna gani. Maana inawezekana Petro aliamua kuvaa sare sare na Yesu, labda Yohana alivaa sare sare na Yesu. Kwa hiyo mpaka utizame vizuri huyu nani. Kwa hiyo Yesu akiweka ndevu imekaa hivi na wote wakina Petro wanaweka hivyo hivyo. Hakuwa amejiwekea jambo jepesi. Lakini ukiwa na imani ya kuvuta msaada, inakuwa na juhudi ndani yake, inakuwa na bidii ndani yake. Haikubali kikwazo, haikubali kukwamishwa, yenyewe inalenga kitu kimoja, ipokee msaada kutoka kwa Mungu. Ndio maana hutakiwi kuionea haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Maana yake Mungu akikuletea habari njema ya kwamba hapa kwenye msalaba kuna habari njema kwa ajili yako, kuna msaada wako hapa. Tafuta njia ya kuhakikisha umepata neno, umepata msaada, hakikisha unafikia hiyo. Unapokuwa na msukumo wa namna hiyo, haijalishi wengine wote wanasema huwezi kupata, wewe waambie kama nyinyi hamwezi kupata, mimi nitafika pale nitapata. Rapakarabashakarobosaka. Oh, wakikwambia dini yetu imekataa, unawaambia ni sahihi kweli dini yetu imekataa, lakini msalaba umenikaribisha. Rapakarabashatarabakora. Oh, ukisema kwenye familia yetu hakuna mtu anayeokoka, waambia ni kweli hakuna mtu anayeokoka, mimi nitakuwa mzaliwa wa kwanza wa kuokoka kwenye familia. Rasatarapakorobokora. Yesu alikuwa na upako na nguvu ndani yake wa kutosha watu wote pale, kama wangehitaji msaada wangepata, wangepona, wangepokea. Lakini mmoja tu, tofauti yao imani. Mnakumbuka wakati Yesu ametoka mlimani alikogeuka sura, walipoteremka akawakuta wanafunzi wakizungumza na kubishana na kujadiliana. Akawauliza, mnajadiliana kitu gani? Yule baba aliyekuwa amekuja na mtoto alikuwa bubu na ana kifafa. Akasema, bwana, nimemleta mtoto, nimemleta mtoto, nikawaomba wanafunzi wako wamtoe pepo, wakashindwa. Kaangalia alichosema, kaangalia Yesu alichosema, cha ajabu sana. Anasema, nikae nanyi mpaka lini, kizazi kisichoamini? Daka vizuri, tutafika hapo. Aliposema namna hiyo, akamwambia mleteni kwangu. Yule baba akaongeza kitu, akasema, ukiweza, ukiweza utuhurumie, fanya lolote, tusaidie. Yesu akasema, ukiweza, yote yawezekana kwake aminiye. Tunaenda sawa? Yule baba akasema, naamini, nisamehe kutokuamini kwangu. Yesu akakemea yule pepo akatoka.
Wanafunzi baadaye wanamuuliza, sisi kwa nini hatukuweza kumtoa? Ukisoma kule mwishoni, Luka anasema ni kwa sababu mengine hayatoki isipokuwa kwa kuomba. Mwandishi mwingine anasema kwa kuomba na kufunga. Okay, ngoja tugawe hayo makundi mawili alafu tutakwenda kuomba. Kundi la yule baba aliyekuja na mtoto. Angalia kitu alichokuwa nacho. Na alikuwa na shida ile ile. Alikuwa na kuamini ndani yake na kutokuamini. Kwa hiyo alipokuwa anasema naamini, nisamee kutokuamini kwangu, anasema imani ninayo, ndio maana nimekuja na mtoto. Ila kuna kipengele cha kutokuamini, ndio maana sijapokea. Nisaidie kutokuamini kwangu. Imani iliyonileta mpaka hapa ninayo, nimekusikia unasaidiaga na wengine, ninayo kwa kweli, lakini kuna kipengele ambacho nahitaji msaada. Manake alitubu saa hiyo hiyo na kusema hali yake saa hiyo hiyo, kwa sababu alielewa ile lugha kwamba unahitaji kuconnect. Yesu alipokuwa anasema yote yawezekana kwake aaminiye, kwa hiyo alikuwa anamwambia sio swala la nguvu za Mungu, sio swala la wale watumishi, swala ni kwamba wewe unaweza ukavuta muujiza wako kiasi gani, kwa sababu inawezekana kabisa na hao watumishi na wenyewe wamekwama kwenye zamu yao. Ndio maana walimuuliza Yesu pembeni, mbona sisi hatukumtoa? Na wenyewe walikuwa shule. Umewahi kulipukiwa na pepo wakati hujawahi kuona pepo na uko peke yako? Hujaona mtu anatizama namna hii anasema hii ngoja nikaliombee kwanza. Saa nyingine maana yake anatafuta wenzake wawili watatu. Na ni muhimu sana usiende peke yako bwana, upate wenzako wa kukusaidia, maana huwezi jua. Okay, turudi kwa yule baba. Aliposema naamini, nisamee, nisaidie kutokuamini kwangu, nisamee kutokuamini kwangu, ninahitaji msaada kwenye kipengele hiki. Biblia haituambii kitu Mungu alichofanya. Biblia haituambii ilichukua dakika ngapi yule mtu kubadilika hali aliyokuwa nayo kutoka kutokuamini na kuamini. Biblia imenyamaza. Na ninashukuru Mungu imenyamaza, kwa sababu inamaanisha Mungu anaweza akakubadilisha saa hiyo hiyo. Neno la msalaba linaweza likaja kwako. Umetoka huko nyumbani kwako unasema mimi siokoki hata wasemeje, siokoki hata wasemaje, lakini hujui kitu Mungu anakukusudia. Akisha kubadilikia na kuambia moyoni mwako akasema, hapa mimi siamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Unakuta saa hiyo hiyo umebadilishiwa, na ulikuwa unasema mimi sitaokoka. Tunakushangaa wewe ndio unakuwa wa kwanza kutoka kuja kwa Yesu. Una mambo mangapi ambayo umekuwa ukimwomba Mungu akusaidie, na saa nyingine unaomba kabisa, nguvu za Mungu zinashuka, zinaweza zikakutingisha na kukutingisha, lakini upate ulichokuwa unataka. Angalia, sio swala tu la imani, aina ya imani na kiwango chake. Labda hujawahi kusikia hii. Sio swala tu la imani, aina ya imani. Wakati Yesu anazungumza juu ya wale wanafunzi wake, akasema nitakaa pamoja nanyi mpaka lini? Kizazi kisichoamini. Anaposema kizazi ni generation, inamaanisha kizazi chao. Kuna neno ambalo Mungu alikuwa analipeleka kwao la kuwatengenezea imani ya kizazi chao, la kuwasaidia wavuke kwenye changamoto za kizazi chao. Kila kizazi kina changamoto zake, na kwa sababu hiyo Mungu analeta neno la saa ambalo litawavika uweza hao walioko kwenye kizazi waweze kushinda changamoto zilizoko. Kwa alipokuwa anasema nitakaa pamoja nanyi hata lini, kizazi kisichoamini, hakuwa anazungumza swala tu la imani, ni aina ya imani inayotakiwa katika kizazi kile. Ni imani hiyo hiyo, tukizungumza kwa lugha ya sasa, ni imani hiyo hiyo ya Kikristo. Lakini Mungu anapozungumza na wewe katika ngazi hiyo ni tofauti. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja Cha mtu mmoja ambaye alikiandika mwaka 1800 na kitu hivi. Na nashukuru Mungu watu wametunza hivyo vitabu mpaka leo. Na anatumia Biblia hii na anasoma mistari hiyo hiyo. Lakini unaona changamoto ambazo walikuwa wanapitia sio tunazopitia. Lakini neno lile lile Mungu anatusemesha sisi, anawasemesha wao, anawasaidia wanapata ufahamu ule wa msingi wa kumsaidia kila mmoja aelewe Biblia imebeba kitu gani. Lakini inapofika kwenye maelekezo yako binafsi, Roho Mtakatifu anakusaidia uweze kuweka kwenye matendo kufuatana na mazingira yaliyoko. Hawa watu walipokutana na majitu walipata shida. Walikuwa na imani ya kumuona Mungu anashughulika na Farao, hawakuwa na imani ya kumuona Mungu akishughulika na Manefili. Lakini Mungu yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa na shida, walikuwa watumishi, lakini hawana neno la generation ile, la kizazi kile. Alafu akaongeza na kuomba. Kuomba kitu gani? Kukumbuka kuomba. Mungu niumbie imani kutoka kwenye neno lako hili linaloendana na nyakati hizi, ili niweze kutembea katika hatua ya ushindi, lakini pia niweze kuwasaidia na wengine katika kizazi hiki. Ndicho Daudi alichokuwa anasema. Si mara nyingi watu wengi sana wanapata muda wa kuomba lisaa, masaa mawili, hata nusu saa, hata kama ni dakika 5, lakini msemeshe Mungu mara kwa mara, niumbie, nisamee kutokuamini kwangu. Ninajua hapa mahali nilipo sitakiwi kuwa, nilitakiwa niwe Kanani tayari, lakini huu ni mwaka wa 5 bado niko jangwani. Unafika mwaka wa 10 unasema, Mungu sikutakiwa kuwa hapa, nilitakiwa kuwa Kanani, lakini bado niko jangwani. Lia na Mungu akusaidie ili miaka ya kuendelea kukaa jangwani ipungue, ili akutoe mahali ulipo, ili akupe neno litakalokusaidia. Kama linakuja alipati msaada ndani yako, Mungu apasue moyo wako kwa jinsi ya rohoni, kama vile alivyopasua lile pazia, ili tupate msaada kutoka kwake. Neema yake ipate kuingia ndani ya moyo wako, ipate kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah.